Tabia za wajumbe nikasema, je, ulifurahishwa na tabia zote za wajumbe au namna gani?
Wajumbe ambao ndio hasa wanachagua na kuamua hatma ya wagombea walio wengi, kwa kweli wamebadilika sana, na niseme wazi hawatabiriki. Lakini mimi niseme wazi walinifurahisha sana, kwa sababu hata mimi wameniuliza maswali, lakini maswali yangu ni watu wanaonyesha wanauelewa. Maswali yangu mengi yalikuwa yanaulizwa kuonyesha namna gani nitawamalizia changamoto fulani na fulani. Na wanasema tunajua umeanza, lakini tunasema kwamba mpango wako wa kumaliza changamoto hii umekaa vipi? Lakini walinifurahisha kwa nini? Kwa sababu waliweza kuwauliza wagombea wengine maswali ambayo yaliashiria kabisa hawana uhakika kwamba hawa ni watu sahihi. Kwa hiyo waliwauliza maswali, na maswali ya wajumbe ni maswali magumu. Maswali unaulizwa kama wewe ni mtu wa Njombe na hatujawahi kukuona, utakuja kutusaidia nini leo hii kama ulikuwa na hata hauonekani? Sasa ni swali ambalo kama umekaa vibaya unaanza kubabaika pale. Kumbe wanakuwa wameshafanya ka utafiti kao. Wanakuuliza swali kwamba lakini hata kama elimu sio jambo la muhimu sana, tuambie tu elimu yako. Tuambie tu mwenzetu elimu yako ikoje?
Maswali ya kichokozi hayo.
Ni maswali ambayo yanaonekana wazi kabisa. Kwa hiyo ni maswali mengi, walikuwa na maswali mazuri sana. Sana. Hakuna mahali tulipokwenda hakuna maswali matatu ya kuulizwa. Kwa sababu unauliza maswali matatu. Maswali yote, na kulikuwa na mikono mingi ya wajumbe kutaka kuuliza maswali. Na maswali mengine yanawaharibia wapiga kura kwa sababu majibu yanayokuja pale inaonekana kabisa kwamba ni wababaishaji.
Sawa, Mheshimiwa mbunge. Sasa hapo hebu tuangalie hapa kwamba unajua wakati ule Amos Makalla anasema sasa tunakuja kutaja majina, alikuwa kidogo anatuchichimua, anatupoza, tunaambiwa saa 3, tunapelekwa saa 4, tunaambiwa asubuhi. Sasa sisi tulikuwa na kile kimuhemuhe. Wewe ilikuwaje kwako wakati sasa ulikuwa unafuatilia ule mchakato na ulikuwa katika hali gani?
Majina ya wale watu ambao wamepasishwa yalichukua muda kuyatoa.
Ndio.
Na wengi hatukujua sababu ni nini. Lakini tulitambua kwamba kwa vyovyote labda kuna majina yanatoka yanaingia, mengine yanatoka yanaingia. Kwa hiyo sasa kama ni mmoja wa watu ambao unahisi kabisa pengine una matatizo kwenye jimbo lako, lazima uwe na wasiwasi kwamba sasa sielewi, labda mimi ndio wananijadili huko kusudi wanitoe. Kwa hiyo kulikuwa na wasiwasi ule. Kwangu mimi nilikuwa na wasiwasi? Hapana. Sikuwa na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu nilikuwa nina uhakika kwamba maamuzi yoyote hata kwa bahati mbaya yakitoka ya kusema kwamba mimi nisigombee, hapa pasingetosha Njombe. Wananchi wasingekubali. Na wananchi siku hizi wana nguvu. Wananchi wetu sisi huku sio watu wa fujo. Lakini wangetafuta njia ya kupeleka ujumbe kwamba kwa kweli hawa wengine si hatuwajui. Na ndio naweza nikaisema hiyo kwa kinyume, kama nimepata kura 96.7, ambayo ni 97 hiyo asilimia, huyu ndio mtu anayekubalika. Wengine mchanganyiko wao wote wamepata asilimia 2. Asilimia 2. Hao ni watu wanatakiwa wapotee na wasirudi tena Njombe kugombea. Wawachie angalau wale ambao walikuwa kidogo. Hawa ina maana hawakubaliki hata kidogo. Sasa na mgombea mmoja Njombe mjini yuko anafanya biashara pale Njombe mjini. Lakini hata wale wa Njombe mjini wanaofanya biashara ile eneo hawakumpa kura, wamempa kura 2. Sasa ungesema hata wanaomfahamu wamempa kura 2.
Swali langu la mwisho kabisa, Mheshimiwa mbunge, mwisho kabisa kule bungeni niliwahi kumsikia waziri mmoja anasema naagiza meneja TANROADS, fedha tayari zipo kwa mwekezaji, kwa hiyo tunataka uende site kuhusiana na barabara ya Itoni Lusitu. Sasa mimi nikapata maswali kidogo, sasa fedha zipo zimekwisha ingia, kwa nini tena tumwagize huyu meneja aende? Kwa nini asiwepo kule kazini kama fedha zimekwisha ingia?
Hii ikoje?
Hii ikoje?
Na unasema nini hapa?
Hii ikoje? Ni hiyo utaitafuta tu hiyo. Ni swali zuri sana, na kwa kweli kama kuna swali wananchi wameniuliza mimi kwenye jambo wakati wa kura za maoni, ni hilo la barabara ya Isitu Lusitu Itoni. Kilomita 50 za barabara ambazo zinataka zitajengwa kwa gharama ya bilioni 110. Sasa nishakwambia bilioni 110 ni hela nyingi. Mkandarasi alikuwa site, alishasaini mkataba. Katikati hapa kukawa fedha zimekuwa na uhaba, akasimama, wanasema ame demobilize kwa sababu ni mkandarasi ana mitambo, ana kandarasi nyingi, kwa hiyo akaenda kufanya kandarasi nyingine. Sasa tumepambana arudi site. Na nafurahi kwamba na wewe ni mfuatiliaji na uliona mbunge nikipambana arudi site. Sasa swali lako ndio swali ambalo wananjombe wanauliza. Sasa inakuwaje kama na mkataba na pesa zipo alafu hajarudi site? Ukweli ni huu. Mkandarasi yuko tayari kurudi site na ni kweli amepata fedha, alipata kama bilioni 4.7. Mkandarasi ametoa maelezo kwamba angependa kurudi site akiwa na fedha za kutosha ili asisimame tena. Bilioni 4.7 amezipokea, ameshukuru, lakini hazitamfanya yeye afanye kazi kwa muda wa kutosha, kwa sababu ukiangalia ni kama kazi inayofuata sasa ni ya kutengeneza tuta. Kazi ya kutoboa barabara itakuwa wapi? Ndio kazi ameifanya kwa muda mrefu wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ukiangalia barabara nzima sasa imeshapata mwelekeo, itapita hapa, itapita hapa, itakata hapa, vilima vimekatwa, mashimo yameonekana, matraki maeneo ambayo ya kujaza yameonekana. Kwa hiyo anafahamu ili aweze kuanza kazi bila kusimama anahitaji angalau bilioni 15. Kwa hiyo ameomba aongezewe na ndio maana hajaja site. Na mimi kama mbunge naungana mkono na yeye na support kwamba serikali ni vizuri ili tusiwapelekee wananchi tukawapa matumaini yasiyo hai. Akaonekana siku mbili alafu akapotea. Kwa hiyo tutafute hizi fedha, na nimeonana na waziri kabla sijaondoka, na nikirudi jambo la kwanza ndio hilo ya kuona namna gani kimsingi pesa zinatakiwa hata sisi tukiwa kwenye kampeni zianze kuja ili ziendelee, kwa sababu serikali inaendelea na kazi. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba pengine zile fedha zinaweza zikakusanywa.
Natamani nikuulize swali la mwisho kabla hatujafunga mjadala wetu. Kitu ambacho natamani nifahamu, baada ya kuona yote haya ambayo yameendelea kwenye kura za maoni ambazo tunaziona zimekuletea ushindi, sasa natamani nifahamu taa unayoiona ni ipi, nyekundu ama nyeupe kuelekea 2030 tunapokwenda kwenye uchaguzi mwingine? Maana sasa wakati huu, wakati tunapomaliza kwenye uchaguzi wa mwanzo au kwenye maandalizi ya uchaguzi huu wa kuelekea miaka 5, manake unaona kabisa kule unakoelekea ni wapi. Sasa taa unayoiona ni nyekundu ama ni taa nyeupe ambazo zinakusaidia wewe ama kureform ama kusimama na mifumo yako ya utendaji kazi huko tunakoelekea?
Yeah. Mimi tunakokwenda kuna mwanga zaidi. Kuna taa haiwezi kuwa nyekundu tena, kwa sababu mwelekeo na ujua, tunakokwenda na kuona, tunakotakiwa tupite na kuelewa. Kwa hiyo nina matumaini makubwa sana 2030, tukifika 2000, kabla hatujafika 2030 tutakuwa tumekamilisha mambo makubwa sana kwenye jimbo letu. Na nitatoa mifano tu ambayo na wewe utanielewa. Tutakuwa tumejenga barabara mpya za lami zenye taa. Tutakuwa tumeweka taa kwenye maeneo mengi sana hapa mjini kwenye barabara zetu. Tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa chuo kikuu na kimeanza kuchukua wanafunzi. Tutakuwa tumejenga barabara mpya ya lami mpaka kule chuo kikuu. Hii barabara ya Makambako Songea tunaweza labda tutakuwa tumefanikiwa kupata fedha, lakini na uhakika angalau stretch ya katikati hapa tutakuwa tumeshaipanua, tutakuwa tumepunguza ajali. Lakini tutakuwa tumefika mahali fulani kwenye kutengeneza uwanja wetu wa ndege wa Njombe. Kwa hiyo kwa ujumla unaona kabisa tutakuwa hapa tuna maji ya kumwaga. Yaani maji, yani yale kwa wale wangoni wanasema bwerere. Maji mengi salama na safi. Mpaka leo maji yetu kidogo yana matope kwa sababu maji tuna shida ya chanzo.
Kwa hiyo tutakuwa na mambo hayo, tutakuwa na viwanda zaidi ya tulivyo navyo sasa kwenye kuongeza thamani. Kwa hiyo naiona Njombe ambayo ni bright, na ndio maana wanaotaka kugombea 2030 kwa kweli Itabidi watulie tu.
Unaambia watulie. Swali.